Ukimya wa Mange sio kawaida yake. Ukiangalia hakuna taarifa nyingine ambayo imetoka ya kuzungumzia hali na afya ya Mange Kimambi, na kama kawaida yake kwa haya yote yanayoendelea, ni lazima Mange kama angekuwa yuko salama na ana afya nzuri angejitokeza hadharani kama kawaida yake. Lakini hebu angalia, nenda kafuatilie kwenye ukurasa wa Instagram wa Maria Sarungi, hakuna posti nyingine zaidi ya ile ambayo aliweza kuitoa. Jamani, niwaambie na nivujishe na nikujuze kwamba hali ya Mange Kimambi haiko vizuri. Kama ni kukata tamaa na kusema kwamba Mange anaweza kafa leo kesho, basi nikwambie kwamba hali ya Mange sio nzuri, sio shwari. Yaani kama ni mtu wa kufa basi ni wa leo ama wa kesho, na ndo maana hakuna taarifa yoyote ambayo kwa sasa Maria Sarungi ametoa na kuzungumza kwamba Mange Kimambi labda amepona na yuko salama salmini. Na hata mwenyewe kwa kuwa aliwaacha mashabiki kwenye eda, na pengine angetumia muda ule kurekodi video nyingine na kuwaambia mashabiki kwamba yuko salama na amepona, baada ya uvumi ambao ulikuwa unaendelea kwamba Mange Kimambi kweli kabisa kwamba kwa sasa hali yake inaendelea kumtafuna na kumdhoofisha kiasi kwamba kila mtu anakwambia kwamba Mange asipokufa mwaka huu basi jamani, kama ni ndoto kwake yeye ilikuwa inamtokea, inabidi kabisa kwamba abadilike moja kwa moja. Asilimia kubwa ya Watanzania wanaamini kwamba ghadhabu na yaliyotokea mwaka jana pengine kwamba haya ndo matokeo yake. Tunafahamu kabisa Mange alihusika kwa asilimia kubwa sana kuwapoteza ndugu zetu. Wengi waliingia kwenye uchochezi na mtego wa Mange kwa sababu ya ushawishi aliyokuwa nao. Sasa ghadhabu, matokeo yaliyotokea kwa sasa yanahesabika kwamba Mange haya ndo malipo yake. Kitendo cha kuumwa, kuteseka, lakini pia na kwa sasa taarifa tulionayo ya kwamba anapata shida ya upumuaji na hata pia afya yake kuendelea kudhoofika ni kwa sababu pia ya matokeo, hasira, ghadhabu za Watanzania. Kila mmoja ana mdomo wake, na kama unavyojua kila mtu ana uhuru na kile ambacho anaweza akakisemea. Na kwa sasa ukifuatilia maoni ya Watanzania, kila mmoja asilimia kubwa anakwambia Mange ni bora na yeye afe tu tujue moja, kwa kuwa yeye alihusika kwenye uchochezi na chanzo cha watu wetu kuweza kufa. Basi kwa sasa hakuna budi na haina haja ya yeye kuendelea kuishi. Kama alikuwa na nia ya kutaka kuitetea Tanzania, ni bora tu angetafuta nauli ama angeomba nauli kwa Tanzania, angekuja nchini Tanzania na aweze kuhamasisha akiwa yuko Tanzania, lakini sio kufanya hivi kila siku katika mitandao ya kijamii kiasi kwamba anawapoteza Tanzania yeye ingali yuko salama salmini. Hivyo kwa sasa fuatilia maoni, utagundua kwamba Watanzania wameshamchoka Mange Kimambi. Cha msingi tukutane kwenye upande wa comment. Mimi sina la ziada.